Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale wasiomjua George Luchiri Wajackoyah, George Luchiri Wajackoyah ni bwana mmoja mtu mzuri sana. Nilikuwa naye katika miaka zaidi ya 10, 15 iliyopita namna hii, na bwana huyu tulikuwa tukifanya siasa pamoja, na ukweli wa mambo wakati wetu huo, siku za mwanzo mwanzo, zile siasa za nyumbani zilivyokwenda na vile ilikuwa kwa Islamic Party of Kenya haikuwa registered, alikuwa ni mtu mmoja ambaye yuko mstari wa mbele sana na amesimama na sisi sana katika kukomboa pwani, hususan mambo ya pwani. Alikuwa toka bara, lakini imani yake kwa kupwani sana pia. Ni bwana mmoja ambaye tulikuwa pamoja university ya SOAS, School of Oriental African Studies, tulikuwa pamoja na tulitumia wakati mwingi sana tukifanya siasa katika university na katika platform tumeshare mara nyingi sana. Kwa ukweli ni mtu mzuri sana huyu bwana Wajackoyah, na alikuwa yuko karibu sana na mzee wetu na ni Bwantumu Mohamed Swaleh, alikuwa karibu na Abdulatif Abdullah ambaye wote hawa ni vigogo katika siasa na tulikuwa nao pamoja. Na utakuta huyu bwana alikuwa akiwazungumza sana watu wawili hawa, Bwantumu na Abdulatif, kwa sababu hawa watu wazee tulikuwa nao ni wazee ambao tulikuwa nao kisiasa na wametufundisha mambo mingi sana katika siasa hawa watu wawili tulipoingia nchi ya tulipokuja hapa Uingerezani. Kwa hivyo Wajackoyah ni mtu wa sawasawa na alisimama na sisi, na hii sasa anapigania upresident. Huyu bwana mweza msimu underestimate, mambo yanaweza kubadilika. Wacha tuchukue mifano miwili katika miaka iliyopita walipokuwa nani huyu nani Kenneth nani sijui Peter Kenneth huyu na Mohamed Dida, hawa wawili walikuwa wataka kupigania upresident wakati huo, na walikuwa wakishine sana katika mitandao, yani katika online, walipokuwa katika online, na watu walidhani kwamba do hawa watapita, lakini kwa bahati mbaya wale hawa watu wawili ikawa sivyo, zile predictions za online kuwasifu wao, na walipokuja on the really on the ground, yani mambo yakawa ni tofauti, hawakuweza. Lakini huyu Wajackoyah mambo ni tofauti kabisa, mambo ni tofauti kabisa. Huyu bwana ni mtu tofauti kabisa, na ukiangalia sasa trend wenyewe ya vijana hivi sasa imepanda juu sana, vijana wengi sana wanamsupport. Na tukiangalia sasa huyu Wajackoyah ame rise by 7% katika presidential hii, yeye amepata almost 7%, ame rise by 7%. Kwa hivyo ni hii ni hatari kubwa sana, na tukiangalia pia tutaona hawa vinara wawili, mmoja ambaye ni Raila. Raila alikuwa yeye ni mmoja katika human right, akipigania haki za ubinadamu, akitetea watu mambo ya vyakula, mambo mingi mingi, kudhulumiwa watu. Lakini huyu mtu huyu alikwenda akajoin na nani na akajoin na serikali, yani akawa pamoja na kikundi cha Uhuru, wakawa kitu kimoja, ambapo sasa utakuta kwamba watu hivi sasa hizi kura wanaziangalia kwa makini sana. Huyu mtu alikuwa kwa akisapoti watu katika mambo ya human right, kisha ametoka akaingia katika ruling government. Kwa hivyo pia sasa hawa wapigaji kura vijana na wazee pia wayaangalia haya mambo, wanayapima. Je, vipi tuweza kumkubali kwa huyu mtu amebadilika, mara alikuwa kuna sisi, sasa ameruka amekuwa na government. Sasa tukija kwa huyu wa pili ambaye ni Ruto. Ruto naye pia ni mmoja, ni deputy. Naye pia Ruto alikuwa katika the ruling government, yeye Ruto, lakini mara yeye ameact amekuwa katika opposition, akawa sasa anaipinga ile serikali. Sasa hawa watu wawili wana kasoro hawa wote wana kasoro mbili. Kwa hivyo ni lazima hawa watu wanaopiga kura hivi sasa wanayangalia haya mambo ama wayaangalia haya mambo kwa makini, kwa sababu wana kasoro, wameruka huku na huku, hawalikuwa hawajulikani wanataka nini. Na hayo ndio ningependa kueleza kwa ufupi, na nitaeleza zaidi kama nilivyotangulia kusema. Wajackoyah niko naye SOAS, yani University of School of Oriental and African Studies, nilikuwa naye pamoja kule. Yeye alisoma kule, mimi sikusoma kule, lakini tulikuwa sana tukikutana pale na maeneo mengine tukifanya siasa. Sasa twaona yani actually hivi sasa namba ya youth ambao percentage yake ni 39.8 hivi sasa ambao ni youth, na wingi wao wanamsupport nani Wajackoyah hivi sasa, na ambao washapita hapo wamevuka kidogo imekuwa ni 60% ambao sio youth, lakini Ukweli wa mambo ni kwamba kuna watu mpaka sasa wamekuwa undecided, hawajui whether wapige kura ama wasipige, kwa sababu kuna watu wengine ambao walitagua wakasema kwamba sisi hatupiga kura kwa sababu hawaamini kabisa, hawataki wao ni watu ambao ni wako anti establishment, kwa sababu wanaona wote hawa hawafai. Lakini tangu kuja huyu nani Wajackoyah, watu wanaanza kuchange mind zao. Wale waliokuwa hawataki kupiga kura sasa wazee wanaregea, wataka kumpigia yeye, na wale vijana wingi sasa wametoka kwenye media wanasema wataka kumpigia yeye, na utakuta watu wengi wanazungumza barabarani, wanasema mazungumzo huyu bwana yana make sense, yana make sense kwa sababu sisi tuna deni, lakini huyu bwana ametuletea ndia ya kuepukana hili deni. Ushafahamu? Ikiwa China wao hao Wachina hao kazi wao wanatengeza hiyo bangi kama anavyosema yeye, ambao wao wanaifanya on a medical basis kwa kutengeza madawa mama ya cancer na maradhi mengine, na wanapata pesa zile nyingi. Lakini sasa utaona kwamba pesa zile ambazo hawa Machina wanauza hiyo bangi kwa on a medical ground, zile pesa wanazileta nyumbani kwetu, kisha sisi nyumbani tunapawa zile kama loan at high interest. Kwa hivyo sisi ndio tunaumia. Kwa hivyo ikiwa anavyosema yeye hiyo bangi itakuwa ni commercialized na ikipelekwa nje isiwe local kutumiwa pale, iwe ni exportation, mimi naona hakuna ubaya, bora kwetu kuwe kuna nidhamu na watu wasikubaliwe kuvuta bangi tu, lakini kwa exportation ni sawa. Kwa hivyo kuna athari kubwa sana hivi sasa, na tunaona hivi mambo yanavyokwenda baina ya Azimio moja na Kenya moja katika presidential. Ikija katika presidential ile ambayo tunasema 50 plus, sasa kutakuwa na wasiwasi kwa sababu Wajackoyah atakuwa ashachukua percentage kubwa sana. Kwa hivyo atakapochukua Wajackoyah ile percentage kubwa sana, itabidi sasa hawa wawili zao hazendi sambamba vile itakiwavyo, itabidi sasa waanze kutafuta mashiko mahali kwingine. Kwa hivyo Wajackoyah this time naona amejiset na huenda ikawa huyu mtu akapita, na hata kama asipite, lakini atakuwa tayari ashaweka ile legacy yake na ashajulikana kile kitendo ataka nini siku za mbele. Lakini most likely aweza kuwa katika power ikiwa yawezekana, Mungu akipenda. Lakini kwa kimimi mwangalio wangu ni hatuwezi kusema kwa sasa. Lao ingekuwa hizi siasa zake alizianza zamani sana kuyazungumza mambo kama haya, angekuwa yuko mbali. Lakini nasema hivi, safari hii Azimio moja Kenya moja, kuna mvutano hivi sasa, wana wasiwasi kwa sababu ya nani? George Luchiri Wajackoyah, kwa sababu kura zake itabidi wao wazidetermine, itabidi wao wazitafute kwa especially presidential, ndio kura kitu muhimu sana, ndio watu wanachopigania. Kwa hivyo tujue kwamba siasa za safari hii ni kali sana. Shukran.